Katika lile somo la unyenyekevu kwa wakubwa zake, nadhani Harmonize alipata A kabisa, kwa sababu anafahamika kwa unyenyekevu ambao huwa anauonesha, hasa akikutana na mtu ambaye anamkubali ama anamzidi umri ama ameanza kabla yake muziki. Sasa wafahamu kwamba amekwenda Eldoret, Kenya, ambako amekwenda straight kutoka Zanzibar na private jet akiwa na mtangazaji wa Classic FM ya huko nchini Kenya, Maina wa Kageni. Amekutana hii kwa ni airport nadhani ama somewhere, ambapo amekutana na mwimbaji wa gospel, mwimbaji wa injili nchini Tanzania, Christina Shusho. Na alipokutana naye alichokifanya, hata Christina mwenyewe akabaki tu anacheka, kwa sababu Harmonize bana kainama chini, kashuka chini, akawa anaibusu miguu ya Christina Shusho, yani anaweka mikono yake hivi, actions fulani hivi ambazo tumezisoma tu katika vitabu vya dini. Kamuona pale bibie, kamkumbatia, jamaa kainama chini, kaanza kuipapasa ile miguu na anaona kama kambusu pale chini. Na kiukweli Christina Shusho naye akawa anaona aibu pale, anamnyanyua na akawa anapiga story pale, kwa kumbatiana sana. Huyu jamaa huyu bwana Harmonize anaweza akavunja ndoa ya watu hivi hivi, kwa sababu sio kwa kuonesha upendo huu ambao of course ni wa heshima tu, lakini you never know mumewe atajisikiaje kuona hiki ambacho Harmonize amekifanya. Anyways, sio issue sana kwa sababu Christina Shusho mwenyewe ameirepost vile vile hii video. Hasa katika hii video Harmonize akawa ameandika, "I just met favorite singer. Oh my God," akaweka emoji za love. "I love Christina Shusho, die her voice." So hii hapa ndo video ambayo watu wengi sasa hivi wanaidiscuss mtandaoni kutokana na hiki ambacho Harmonize amekifanya. Nataka nikuulize wewe, kama Christina Shusho angekuwa tuseme ni mke wako, hasa hasa wewe mwanaume, ungejisikiaje kuona Konde amemkumbatia hivi na hiki kitendo ambacho amekifanya? Ungejisikia fresh tu ama kawivu kange kuingia? Lakini vile vile mwana SNS, mwanamke ambaye unanisikiliza sasa hivi, je, unakubali kufanyiwa hivi na Harmonize? Kama ikitokea utajisikiaje? Kama wewe ungekuwa Christina Shusho, hebu vaa viatu vyake, ungepokeaje? Najua it's all love, lakini nataka nijue wewe unaichukuliaje hii. Tupia comment yako na subscribe ili kupata taarifa nyingi zaidi.